Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu katika Dominika ya pili ya mwaka A, kipindi cha Majilio. Katika Dominika hii neno la Mwenyezi Mungu linatualika tutambue kwamba imani kwa Yesu ndio msingi wa haki na amani. Imani kwa Yesu ndio msingi wa haki na amani. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 11 aya ya kwanza hadi ya 10. Nabii Isaya alihubiri katika utawala wa Yuda kati ya mwaka wa 750 mpaka mwaka wa 700 kabla ya kuzaliwa Kristo. Kabla ya kuona tafakari ya somo la leo, tuangalie mazingira ya uandishi wake. Tukirejea katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 10, tunaona matishio mbalimbali ambayo yalikuwa yakitolewa kwa taifa la Yuda. Taifa la Yuda kwa kipindi hicho lilikuwa chini ya Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia alikuwa ni mwema ikilinganishwa na baba yake ambaye alikuwa ni Mfalme Ahazi, aliyekuwa mfalme dhaifu, mjinga, mpumbavu, aliyeabudu miungu na hata akamtoa mwanaye sadaka kwa kumchoma moto kabisa kwa ajili ya miungu aliyoiamini ya Waasiria. Ukirejea katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 16 aya ya 3 na kuendelea, utaweza kulisoma hilo. Katika kipindi hicho cha Mfalme Hezekia, basi taifa la Waashuru lililokuwa likiongozwa na Mfalme Senakeribu lilitoa matishio mawili kwa huyu mfalme mwema Hezekia wa Yuda. Tunasoma matishio hayo katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 18. Tishio la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 18 aya ya 13 hadi ya 15. Mnamo mwaka wa 14 wa utawala wa Mfalme Hezekia, Mfalme Senakeribu wa Ashuru aliishambulia miji yote yenye ngome ya Yuda na kuiteka. Hezekia akatuma ujumbe kwa Senakeribu huko Lakishi na kumwambia, nimefanya makosa, tafadhali komesha mashambulio yako kwangu, nami nitakulipa chochote utakacho. Mfalme wa Ashuru akaagiza Hezekia amletee tani 10 za fedha na tani 1 ya dhahabu. Hezekia akampelekea fedha yote iliyokuwa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu na katika hazina ya nyumba ya mfalme. Kumbe tishio la kwanza la mfalme wa Ashuru kwa Hezekia ni kuiteka miji yote yenye ngome ya Yuda. Na baada ya kufanya hivyo, Mfalme Hezekia akataka amani naye na akamwambia nitakulipa chochote, na alimlipa fedha nyingi. Lakini hiyo haikutosha. Mfalme Senakeribu wa Ashuru akaendeleza kiburi, akatuma majemedari wake kwa Mfalme Hezekia. Mfalme Hezekia hakuona vyema kuonana na hao majemedari, akawatuma wajumbe wakaonane nao. Na sasa tishio la pili tunalisoma katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 18 aya 27 hadi 30. Yule jemedari mkuu kutoka sasa kwa Waashuru akawaambia Wayahudi ambao walikuwa wawakilishi wa mfalme, je, bwana wangu amenituma kutoa ujumbe huu kwa bwana wenu na kwenu tu? Je, hakunituma pia kwa watu wanaokaa ukutani ambao wamehukumiwa pamoja nanyi kula mavi yao wenyewe na kunywa mikojo yao wenyewe? Kisha huyo mkuu wa matowashi akasimama akapaza sauti kwa kusema kwa lugha ya Kiebrania, sikilizeni maneno ya mfalme mkuu, mfalme wa Ashuru. Hivi ndivyo anavyosema mfalme, msikubali Hezekia wadanganye, kwa sababu hataweza kuwaokoa mikononi mwa mfalme. Msikubali awashawishi ili mumtegemee Mwenyezi Mungu akisema, Mwenyezi Mungu atatuokoa na mji huu hautatiwa mikononi mwa mfalme wa Ashuru. Msimsikilize Hezekia, maana mfalme wa Ashuru anasema, muwe na amani nami na jisalimisheni kwangu. Hapo kila mmoja wenu ataweza kula matunda ya mzabibu wake mwenyewe. Basi tishio la pili lilikuwa ni hilo, kwamba Mfalme Senakeribu wa Ashuru alimtaka Mfalme Hezekia pamoja na watu wake wajisalimishe kwake. Lakini matokeo yake ilikuwa kuwaje? Mfalme Hezekia ambaye alikuwa ni mwema alisali akamwomba Mungu amsaidie, na kisha akamuita Nabii Isaya akamwambia mambo haya yatakuwaje? Nabii Isaya akamwambia kwamba mfalme huyu wa Ashuru atashindwa, na ilikuwa hivyo kweli.
Tukirejea katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 19, mfalme huyu Senakeribu wa Ashuru alikimbilia huko Ninawi, na wakati akitoa sadaka kwa miungu yake, watoto wake mwenyewe wakamgeuka wakamuua na akafa. Katika mazingira kama haya ambayo sasa kulikuwa na matishio kwa mfalme Hezekia, Hezekia akakosa amani, Hezekia akaona sio haki, akawa katika hali ya huzuni na wasiwasi, na taifa zima la Yuda likawa katika hali ya huzuni na wasiwasi. Ndiposa sasa ujumbe tunaopata katika neno la Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 11, tunaambiwa kwamba Nabii Isaya alitabiri sasa na kusema atazaliwa mfalme katika shina la Yese. Yese ni baba yake Daudi. Tunasoma habari zake katika kitabu cha Ruthu. Basi katika shina la Yese atazaliwa Masiha, naye atautawala ulimwengu kwa haki na amani. Atasababisha mapatano baina ya hata wanyama ambao hawapatani. Kwa mfano, simba pamoja na ndama wataishi pamoja. Mfalme huyu ambaye ni Yesu atasababisha mataifa mbalimbali waige namna ya kutawala kutoka kwake. Katika Injili ambayo inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 12, tunamuona sasa nabii wa mwisho akimzungumzia huyo Masiha ambaye ni Yesu. Yohane Mbatizaji alikuwa anaishi maisha ya kawaida kabisa. Tunaambiwa chakula chake kilikuwa ni nzige pamoja na asali ya mwitu, na alivaa vazi la ngamia. Huyu alikuwa ni mnyenyekevu, alikiri waziwazi kwamba yeye siye Kristo, na akawaaminisha watu wasadiki kwamba atakuja Masiha ambaye ni Kristo na atatoa hukumu kwa haki. Waliotenda mema watapewa thawabu na ambao wametenda mabaya wataangamizwa na kuteketezwa katika moto kama makapi. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 15 aya ya 4 hadi ya 9. Paulo aliandika barua hii kwa Warumi kipindi ambacho kimsingi alikuwa hata hajaenda Roma, kwa sababu baada tu ya kufika Roma ndio huko huko alihukumiwa na aliuawa huko huko na Mfalme Nero. Basi katika barua hii alikuwa akizungumzia swala moja ambalo linaonekana lilijitokeza huko Roma. Roma ulikuwa ni mji ambao una watu kutoka maeneo mbalimbali, kulikuwepo na Wayahudi, kulikuwepo na wapagani mbalimbali. Basi baadhi ya Wayahudi walioongoka na kuwa Wakristo waliwatenga ndugu zao wengine ambao sio Wayahudi lakini walioongoka na kuwa Wakristo. Paulo aliwaambia hao Wayahudi waishi katika umoja na wenzao. Tena akawaambia wawakaribishe hao wenzao kama Kristo mwenyewe alivyowakaribisha hao wote kwa kupitia ubatizo na wakafanywa kuwa wana. Ni ujumbe upi tunaopata katika masomo ya leo? Mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza, amani ya kweli hupatikana kwa kuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu. Mfalme Hezekia alipotishiwa na Mfalme Senakeribu wa Ashuru, yeye alisali akamtumainia Mwenyezi Mungu. Yeye alienda kuomba ushauri kwa mtu wa Mwenyezi Mungu, Nabii Isaya, na kwa sababu hiyo basi akabakia kuwa na amani, maana Waashuru hawakuweza tena kumpiga. Jambo la pili la kujifunza, amani ya kweli yatoka kwa Yesu. Yohane Mbatizaji anatueleza ukweli kumhusu Yesu kwamba yeye ndiye Masiha na yeye ndiye atawahukumu watu kwa haki. Ambao wametenda mema watapata thawabu na ambao wametenda dhambi watateketezwa kama makapi. Tumwige Yohane Mbatizaji. Alikuwa mnyenyekevu, aliishi maisha ya kawaida, alikuwa mkweli. Viongozi wote wa dunia wanapaswa kusikiliza ujumbe wa Yohane Mbatizaji kwamba amani ya kweli na utulivu wa kweli unapatikana pale ambapo watu watamwangalia Yesu kama mfalme wa amani. Jambo la tatu, ubaguzi hukosesha amani baina ya watu. Katika somo la pili, Mtume Paulo anawaonya Wayahudi waliobatizwa, waliotengana na wapagani ambao walibatizwa pia, wapagani ambao wamebatizwa kutoka mataifa mengine ambao sio Wayahudi, huenda ni Wagiriki na kadhalika. Akawaalika waishi pamoja katika hali ya amani na upendo, tena wakaribishane wao kwa wao. Wewe na mimi katika ulimwengu huu, katika imani yoyote ulionayo, basi dumisheni umoja, dumisheni haki, dumisheni amani. Kila mmoja ameitwa na Mungu kwa namna yake. Basi umoja huo utufanye tuwe watu wa haki, watu wa kutenda amani. Yaani kiufupi, imani yetu kwa Mwenyezi Mungu itufanye tuwe watu wa haki na amani. Na kutakia Dominika njema ya pili ya mwaka A wa Majilio 2025.